Kwa jinsi walivyovaa, kwa jinsi na mahali walipokuwa wanapiga makofi, nikajua anazungumza na audience ambayo haiwezi kuwa critical, na labda ilipangwa makusudi kupiga makofi kuonyesha Watanzania kwamba ile audience ilikuwa inaridhika na hoja zake. Kwa composition iliyokuwepo ni dhahiri kabisa ilikuwa lazima apigiwe makofi, na yeye akajifurahisha akidhani kwamba amepeleka message Tanzania nzima, kumbe kajitega na akategeka mwenyewe. Nikimsikiliza yule bwana, sisi wa Tanzania hatuombi katiba. Kinana kama hujui unyamaze, Kinana kama hujui mambo unyamaze. Chaguzi si kauli yako. Ndio maana tunatengeneza katiba, tunatengeneza sheria, tunatengeneza kanuni na tunatengeneza maadili. Ingekuwa uchaguzi sio sheria, tusingehangaika kutengeneza yote hayo kuanzia katiba kwenda mpaka kwenye maadili. Duniani kote misingi ya sheria kuanzia katiba mpaka maadili ndiyo inayosimamia na ndio inayopelekwa baadaye mahakamani. Huwezi kupeleka hata siku moja kauli ya Kinana kwamba Kinana alisimama hadharani akawaahidi Watanzania kwamba uchaguzi utakuwa haki na huru. Mheshimiwa Jaji, leo Kinana maneno yake yamekiukwa. Ni mtu mjinga tu atawaza namna hiyo kwamba kauli ya mtu ndio inapelekwa mahakamani. Duniani kote chaguzi zinaishia mahakamani kama alivyotaja hata hilo la Marekani. Sasa huwezi kwenda mahakamani unasema alituahidi Kinana, Kinana ambaye anatambuliwa na Chama cha Mapinduzi tu. Sisi wa Tanzania tusio wana CCM hatuhitaji kumtambua Kinana, hatuhitaji kuchukua maneno ya Kinana. Kwetu ni maneno ya kichaa fulani tu anayepiga propaganda. Kwetu sisi wa Tanzania Kinana ni kama kichaa fulani anayepiga propaganda, kwa sababu mamlaka yake ni mamlaka ndani ya chama chake. Mamlaka yake ni mamlaka ndani ya chama chake. Angezungumza rais wetu tungetumia lugha tofauti, lakini kwa Kinana hatuna lugha nyingine. Tutachukua maneno hayo sisi kama maneno ya kichaa fulani katikati ya kwenye square pale Mnazi Moja, anatoa maneno yake, tutamsikiliza, tutamtazama, lakini tutayapuuza yale maneno. Kwa wale wa Uingereza ni zile lugha zinazotumika kwenye Piccadilly Square. Mimi sikuchukua tofauti na hilo. Kwa hiyo nataka niweke msingi hapo kwamba yale aliyokuwa anazungumza akia address kwa Chadema si kwa wananchi, atenganishe sasa wanaoandamana na awamu itakayofuata tutakaoandamana sio wana Chadema, ni Watanzania tukishirikiana na kuungana na Chadema, kwa sababu ndio chama ambacho kimebeba ajenda ya katiba mpya kwa niaba yetu. Na sisi wengine kama Sauti ya Watanzania tumesimama kwa sababu na sisi kwa niaba ya Watanzania wenzetu wengine walioko ndani na nje ya nchi tumechukua jukumu la kusimamia ajenda yetu ya katiba mpya na hoja zile zinazogusa wananchi, mathalan ugumu wa maisha. Kwa hiyo Kinana asituchukue for granted. Na kwa mara ya mwisho namwambia Kinana, kama ulifikiri sisi tutanyamaza kwa sababu ya kauli yako, ndio tutazidi kukuona wewe kama tarumbeta fulani tu, vuvuzela fulani tu inayopiga kelele isiyojua inazungumzia nini, kwa sababu katiba ni uhai wetu, katiba ni maisha yetu. Umeshaambiwa mara nyingi kwenye masuala ya fedha yanaanza kwa Samia, yanaishia kwa Samia, wala chama chako hakipo. Kwa hiyo tunapopigwa sisi na magumu ya maisha katika masuala ya tozo, masuala ya fedha, wala chama chako hatuhusishi. Yote yanaamuliwa na Samia, hata kama ni kamati kuu. Na ninajua mambo mengine hayo Hayaendi hata kamati kuu, wala hayaendi halmashauri kuu, wala hayako kwenye ilani. Anatumia ibara ya katiba, kwa sababu sisi tutasimama wenyewe kama wananchi mpaka tupate katiba yetu kwa njia yoyote, kwa njia yoyote ambayo taratibu ambazo zitatuwezesha kupata katiba ya wananchi, kama ambavyo duniani kote wananchi wakipiga kelele kwa sababu serikali haiwasikilizi, vyama haviwasikilizi, wananchi watafanya maamuzi yao kwa sababu nchi ni ya kwao. Kwa hiyo Kinana, rudi shuleni, jielimishe. Inawezekana elimu yako ya kule nyuma imekuwa outdated mno. Sasa waachie vijana wa sasa wajadili maisha yao, wajadili maisha ya sasa, katiba inavyowaumiza na kuwagusa Watanzania wa kada mbalimbali wanavyoumia. Waachie Watanzania, usije kuwafumbafumba macho wakati wa vitisho ulishaisha, ulishapita. Hakuna anayekuogopa leo, hakuna anayekuheshimu leo, kwa sababu kila moja ana chama chake, na hata kama hana chama anajua serikali ni ya wote, kwa sababu serikali ni ya wananchi, kwa sababu tuliozaliwa ndani ya dunia. Mungu alituweka hapa, akatuwekea ardhi hii, akatupa na rasilimali zilizoko. Sisi amekutupa rasilimali ya Tanzania, madini ya Tanzania haikuletwa na CCM, dhahabu haikuletwa na CCM, bandari haikuletwa na CCM, misitu haikuletwa na CCM, ardhi haikuletwa na CCM. Ndio maana tunaposema CCM kwa masuala ya wananchi, nyamaza. Enzi ile ambayo ulikuwa unadanganya Watanzania, enzi ile imeshapita. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe, wala huyo bwana msimjali. Actually kwa kumjadili hapa tunampa heshima za bure. Huyo alitakiwa kupuuzwa tu, tulitakiwa kumpuuza Kinana kwa sababu hana maamuzi yoyote, hana uwezo wowote juu ya haya tunayozungumza ya katiba ihusu vyama. Katiba ni ya wananchi, na tutaendelea kuunganisha Watanzania kwa sababu katiba ni ya Watanzania. Rasilimali tunazopigania ni za Watanzania. Mali zetu ambazo zinapigwa bei na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake ni za Watanzania. Kwa hiyo hatuwezi kutokea kiongozi mmoja wa CCM akatuambia yeye ndiye ana kauli kuliko wote. Kwa hiyo tutasimama mpaka tutakapopata katiba yetu na tutazirudisha. Nataka Kinana ajue, iwe miaka 10, iwe miaka 20, iwe miaka 30, iwe mwaka mmoja ujao, tutarudisha rasilimali zetu ikiwa pamoja na bandari yetu au bandari zetu walizouza kwa DP World. Tutarudisha misitu yetu ambayo nayo imeuzwa kwa Waarabu hao hao. Tutarejesha viwanja vyetu vya ndege na hasa uwanja wa Kilimanjaro. Baba Askofu ametaja mengi, mengine sitaki kuyarudia, lakini nataka kuungana na Baba Askofu. Lazima tuendelee kukuza sauti yetu, tupunguze kulalamika na kunung'unika. Tuwe tayari watu wa kuweka mikakati na mipango. Tuwe tayari kuweka mikakati na mipango. Kulalamika na kunung'unika kuna wanufaisha zaidi CCM kwa sababu wanaona hata sisi tunajiona dhaifu. Hata katika michezo ya zamani, wale vijana mliochunga ng'ombe hasa wanajua kila Kiswahili. Wenzako wakiona uko dhaifu, basi watatumia ule udhaifu wako. Kwa hiyo hatuhitajiki kuonyesha udhaifu wetu kwa kina Kinana. Tuwape ujasiri wetu, tuwape nguvu na strength yetu. Tunajua namna ya kukipata, tunajua hatua za kuchukua, Na tutachukua hatua hizo hata kama zitachelewa. Hata kama zitachelewa, tuko tayari, tutazichukua, lakini tunachokihitaji tutakipata. Hatuwezi kukubali tena kuongozwa na kuendeshwa kama gurudumu na Chama cha Mapinduzi.